Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Fasihi Media House? Ukiona sura hii basi si kipindi kingine, kipindi hewani ni Thamani ya Mtaa, uko na mimi Tasha D Tasha na mimi. Nikwambie kipindi chetu lengo lake ni moja tu, kupita mitaani na kuonyesha yale mambo ambayo yako yanatokea mitaani. Wewe uenda ukawa unayajua, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza zaidi. Tuanze safari hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa na mimi Tasha D. Basi kama unavyoona leo niko hapa kwenye duka ambalo unajua uko ulipo unajiuliza kitu gani kile? Kama unavyoona fashion nini, unyama mwingi wa fashion. Niko na mdada hapa atajitambulisha yeye mwenyewe na atakwambia yeye anajishughulisha na nini. Basi mambo safi za wewe.
Poa vipi? Fresh.
Watazamaji wa Fasihi Media House wangependa kukujua unaenda kwa jina la nani na unajishughulisha na nini?
Okay, my brand name ni G Infinite Collection, ni mbunifu wa mavazi na vivalio vya Kiafrika.
Yes, kakwambia yeye bana, brand yake ni G Infinite Collection na ni mbunifu wa mavazi ya Kiafrika, si ndio eh? Yes, tumekuja hapa bwana kupiga naye story mbili tatu. Usitoke, baki hapo hapo. Unajua G, mpaka mtu akiamua kufanya kitu kama hichi si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Ipi ilikuwa chachu ambayo wewe iliyokusukuma wewe kufanya kitu kama hichi?
Okay, hii mimi ni hobby, ilikuwa ni hobby yangu, lakini nimekuwa nikifanya kama hobby kwa miaka mingi na baadaye nikaona kwamba inaweza kuwa ni chanzo cha mapato. So nimekuwa nikifanya kama hobby lakini pia inaniingizia kipato. Yeah.
Kwa hiyo yeye alianza kama hobby bana, ni kitu ambacho anakipenda, fashion ni kitu ambacho kipo katika moyo wake, lakini mwisho wa siku akajikuta kinamuingizia kipato. Yes, watu wengi sana au mimi nimekuwa na dhana nikiamini kwamba hizi mambo za fashion sana sana wanaopenda ni wazungu ama watu wa kigeni. Wewe kwako wateja wako wengi ni watu wa aina gani labda?
Okay, wateja wangu ni wazungu kama walivyosema, lakini pia ni watu wa Tanzania. Ujue jamii zimebadilika sana nowadays. Watanzania pia wamefunguka na wanapenda culture, so kama zamani. So wateja wangu ni watu wa nje na ndani ya nchi. Nafanya kwa Morogoro, nje ya mkoa na nje ya nchi pia natuma. So lakini pia nimejaribu kuandaa product ambazo zinagusa kila mtu kwenye jamii, kuanzia watoto, watu wazima, jinsia ya kiume na ya kike wote. Yeah.
Kwa hiyo wateja wako, yani wewe ni wateja wako wote wote wa Afrika, lakini pia watu wa nje ya nchi pia ambao ni wageni, si ndio? Kitu mtu mpaka anafanya kitu kama hichi, kuna kitu ambacho kimemsukuma yeye kufanya. Si kama umetuambia mara kwanza ilikuwa ni hobi yako, lakini mimi naamini kuna kitu ambacho wewe kimekusukuma ukasema hivi, kwa nini mimi nisifanye hichi jamani? Yes, kwa hiyo tunataka kujua ni kitu gani ambacho kilikusukuma, hebu G bana, wewe fanya hivi bana na sio kile, ishi humo.
Okay. Kwanza safari yangu ya ubunifu imeanza mwaka 2015. Nilikuwa niko likizo ya kidato cha 4 Mbeya. Nilipata idea ya kuanza kusuka kacha baada ya kuangalia tamthilia.
Kwa hiyo tamthilia zikamfanya G awe hivi ambavyo yupo leo. Yes. Kila mtu katika kazi yake ana ule upekee wake ambao unamtofautisha yeye na mtu mwingine. Kwa Morogoro watu wengi wanafanya hizi mambo za fashion, designing. Asa kwa nini mtu aje kwa G na sio kwa mtu mwingine? Yaani upekee wa G ni upi ambao mteja akija hapa anasema wow, yani lazima niishi kwa G na sio kwa mtu mwingine?
Okay. Kama jina lilivyo, brand name ilivyokaa kwamba ni G Infinite Collection. Kwanza brand name nimekuwa inspired na brand name kutokana na kwamba kama ni kushona, ni kushona tu. Kama ni kacha maybe za muundo fulani au vikapu peke yake, kama ni flower vase peke yake, kama ni kuchora peke yake. Lakini tumesema G Infinite kwa nini? Kwa sababu ukifika hapa utapata kila huduma. Product nyingi, art nyingi utazipata hapa, kama ni nguo zimeshonwa, kama ni kuchora. So tofauti wangu ni kwamba nimeamua ku diversify. Sifanyi kitu kimoja, nafanya vitu vingi. Lakini tofauti mwingine tuishie hapo.
Kwa nini tuishi hapo lakini wewe tupe tu madini.
No, utofauti mkubwa ni hivyo kwamba kwa watu wengi wa Morogoro na Tanzania, wabunifu wengi wana base na kitu kimoja, lakini ukienda kwa G Infinite utakutana na huduma nyingi, product nyingi zenye taste tofauti. So sifanyi kitu kimoja, na mtu kupanga safari na kuja mahali hapa hakuta vitu tofauti, kwanza inampunguzia muda wa kuzunguka, pia inamsaidia ana save pesa na muda. Yeah.
Yes, huo ndo upekee wa G. Yani yeye ukija hapa bwana, duka lake limesheheni vitu vingi. Yani hutopata tu huduma moja, utapata huduma nyingi. Hivi G, unavalishaga maharusi?
Yeah, sure. Navalisha maharusi, send off, kitchen party, lakini pia na African theme photoshoot. Na design kwa ajili ya photoshoot na kwa ajili mtu anaweza kanunua au hakodi. Yeah.
Yes. Watu wakiwa wanamwangalia G hapa labda wanaweza wakasema, ah bana, mbona yani mbona yuko peke yake nini na nini. Je, ushawahi kushiriki matamasha makubwa labda ya fashion kama Swahili Fashion Week au kupokea tuzo yoyote ile kutokana na kazi yako ambayo wewe unaifanya?
Okay, nimeshiriki matamasha la mwaka jana. Kwa bahati nzuri nilikuwa ni kati ya nominees wa Swahili Fashion Week kwenye category ya Best Accessory Designer of the Year, lakini kutokana na changamoto ndogo nilikuwa niko shule mwaka wa mwisho, nilikuwa niko field, so nilishindwa kufocus kule. Nikashindwa kushiriki na kuenda Dar es Salaam, ilibidi nikamilishe shule kwanza. Lakini ikitokea tena nami nitapata tuzo. Lakini pia nimekuwa nashiriki kwenye kuvalisha models kwenye runway tofauti tofauti, mfano Moro Old School, Night Gala, Miss Sua, Miss Eastern Zone, mambo ya utalii, nimekuwa nikishiriki sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Yes, G anakuambia ikitokea tuzo basi atashiriki na atachukua, na mimi namuombea ikitokea tuzo achukue, mimi nitakuwa mpambe pembeni nikimsaidia kubeba tuzo, au vipi bwana? Yes, kila kazi ina changamoto zake, yani kila kazi ina ugumu wake na changamoto zake. Kwako hapo ofisini kwako ama kwa hii kazi ambayo unaifanya, changamoto yako kubwa ambayo ukikaa unasema Mungu wangu, hii changamoto bana. Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo na ni vipi ambavyo unaweza kuhandle hizo changamoto?
Changamoto kubwa kwenye ubunifu kwa Tanzania, hasa ubunifu wa shanga, ni raw materials. Yaani kwa Tanzania kuna ile hali ya watu wanaishi kwa kukariri. So hata wauzaji wa raw material kwa Morogoro unapata raw material ambazo ni za kawaida, yani zilizozoeleka, hawezi kubadilisha taste. So ukianza kutafuta raw material ni gharama kidogo, mpaka uende mikoa mingine, labda utaenda Arusha, utaangalia Arusha kidogo, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam. So unakuta kama swala la raw material ni changamoto kubwa sana. Swala lingine ni manpower. Hiyo ni changamoto kubwa. Vijana wengi ukitaka kufanya nao kazi, ukiangalia idadi kubwa ya vitu nimetengeneza mwenyewe, lakini imagine kama nimefanya mwenyewe vyote hivi, tumekuwa ni vijana wanne watano na kuendelea, ingekuwa ni kitu kikubwa zaidi. Lakini vijana wengi wamekuwa wanataka ile, anatamani kufanya, anasukumwa anavyoona unaendesha maisha yako kwa hiyo biashara, lakini kuna ile hali ya uvivu na kupenda mafanikio ya haraka haraka. So ni changamoto yangu pia, unamchukua mtu, unamtrain, unamfundisha, anakaa sawa, lakini it's like anakuwa anaona hauendi kwa speed yake. As you know, vijana wengi tunapenda mafanikio yale, umeanza, umetengeneza kitu, kimetoka, umepata pesa, umeenda vacation, hivyo. So changamoto nyingine ni watu, manpower. So kama unavyoona sasa hivi niko mwenyewe, nafanya mwenyewe kila kitu, kwa asilimia kubwa nafanya mwenyewe, lakini hiyo ni changamoto yangu.
Yes, hapo umesema kwamba kama hivi tunaona uko mwenyewe ofisini, kwa hiyo itabidi asubuhi uje ufungue, uhakikishe una design vitu ambavyo vipo kichwani mwako. Hii inakutofautisha, yani unawezaje kuhimili kwamba G wa Infinity na G wa nyumbani, yani hivi vitu viwili wewe unawezaje kuviweka? Kwa sababu kama hapa inabidi ushinde, uhakikishe unatengeneza new products kwa ajili ya wateja wako, na nyumbani pia kadhalika kuna majukumu ambayo wewe unatakiwa uyafanye. Kwa hiyo kipi kina yani unawezaje kutofautisha kati ya familia na kazi? Yes.
Okay. Kwanza namshukuru Mungu kwamba nimeanza kufanya hii kazi nikiwa bado sina familia, niko mwenyewe. So majukumu pia ni kidogo. Ni mimi, yani mtu wa kumhudumia ni mimi mwenyewe. So sina majukumu mengi. Asubuhi saa 2 utanikuta nimeshafungua ofisi, nafanya kazi zangu mpaka usiku saa 2 narudi nafanya majukumu yangu kidogo. Lakini naamini hata nikiwa na familia haitanizuia kufanya kazi zangu. Ndio maana mara nyingi huwa napenda ku work from home. Ni work from home niwe na showroom ambayo iko nje kidogo, yeah. So ni hivyo.
Yes, yeye anaweza kuhandle kazi, anaweza kuhandle familia, hata akasema akiwa na familia pia ataweza kuvihandle vitu vyote viwili, na hiyo na hivyo ndivyo mwanamke alivyo. Mwanamke anaweza kuhimili kazi zaidi ya moja kwa wakati mmoja.
Yes, G, ukiangalia kazi zetu nyingi kama nilivyokuambia pale awali kwamba hata mimi, yani mimi ninajuaga kwamba ni watu wageni hao wenzetu wazungu, yani ni watu ambao mtu akiona kitu kama hichi anasema wow, lakini Mswahili akiona anasema ah, kawaida, unajua vile. Nini tufanye ili vitu vyetu hivi tunavyovitengeneza, sababu hivi tunatengeneza ni vitu vya kitamaduni, yes, sana sana vime base Africa kama ambavyo umesema. Nini tufanye ili hizi bidhaa zetu zipendwe sana na wazawa, yani wageni wawe chaguo la pili, lakini wazawa ndio wawe chaguo la kwanza? Unahisi nini kifanyike?
Recently kwanza kumekuwa na ongezeko la kupenda vitu vya culture, sio kama zamani. Nadhani pia imechangiwa na kuwepo kwa majukwaa tofauti ya kuonyesha vitu vya culture, kuonyesha mavazi ya culture yanavyovaliwa, lakini nadhani cha kufanyika hapo ni kuongezeka kwa majukwaa zaidi ya kuonyesha namna unavyoweza kustyle. Maana mtu mwingine akifika hapa anakwambia unauza vitu vya culture, vinafaa kuvalia kitenge hivyo, mimi sivai vitenge. So nadhani ni jukumu letu sisi kuandaa majukwaa tofauti yatakayoonyesha namna ambavyo mtu kwamba sio lazima avae kitenge ndo avae kacha. Ile kacha yake pia anaweza kavaa na nguo nyingine tu ya ofisini au casual na akaenda kupata anapotaka kwenda. So kuwe na majukwaa zaidi namna ya kuonyesha watu wanavyoweza kuvaa, lakini pia anaweza kutumia wasanii. Kama tunavyoona wasanii wetu wengi hata kwenye video zao nyingi Bongo Flava na waigizaji wanatumia, wameanza kuvaa kacha sana. So nadhani baada ya miaka mitatu miwili hatutokuwa tulipo leo.
Yes.
Yeah.
Chukua hiyo kutoka kwa G kwamba kwa kuongezea hapo watu wanatakiwa wapewe, yani wafanyiwe wavutiwe na hizi tamaduni zetu sisi wenyewe binafsi. Ukiangalia G, umri wako sio mkubwa sana, bado ni msichana. Umeweza kuhimili mpaka sasa hivi umesimamisha brand yako wewe kama wewe bila usaidizi wa aina yoyote. Lakini kuna wasichana wengine yani mtu anaona ah, mimi bana nataka kuwa fulani lakini siwezi mimi bana. Kwa hiyo wewe unawashauri nini hao wasichana ambao wanakata tamaa, wanashindwa kupigania ndoto zao, wanashindwa kufika malengo ambayo wao wana wish kuwa? Kuna mtu jua anatamani sasa hivi kuwa kama G hapo anapokusikia. Kwa hiyo unamshauri nini yani?
Kwanza nikisema hakuna usaidizi nitakuwa mwongo. Usaidizi upo japo ni kidogo. Usaidizi hauanzi tu unavyoanza, maybe umepresent idea yako unapata usaidizi. Nilipata usaidizi kutoka kwa wazazi, walezi, sijafanya mwenyewe lakini nilianza mwenyewe. Wamekuja kunipa usaidizi baada ya kuona kwamba nimeshakuwa na ofisi yangu. Kwa ni usaidizi wa mawazo, kutiwa moyo, ushauri kidogo, so usaidizi upo. Marafiki wachache, lakini nadhani changamoto kubwa ipo kwenye kuanza. Watu wanaogopa kuanza kwa sababu unakuta mtu anatamani kuanza lakini anaanza kucalculate negative zile impact kwamba ni madhara au anaogopa kutake risk. Wanasema kwamba kuna msemo ambao naupenda na nimekuwa nikiongea several times kwamba lift inapatikana barabarani, lift haipatikani nyumbani hata siku moja. So tusiogope kuanza. Fanya unachokipenda, usiangalie jamii. Jamii imetuwekea mipaka fulani kwamba mtu umesoma, umefika chuo, umesoma kitu fulani, unaenda mimi napenda kupika, unafungua mgahawa, watakuonaje? So hata wazazi pia wanakuambia like, nimekusomesha maybe kwa gharama kubwa, unamaliza chuo, unarudi nyumbani unafungua mgahawa, unauza mitumba. Kama passion yako ipo huko, fanya, kwa sababu tunasoma, tukutane na watu wapya, tupate experience mpya za maisha, lakini mwisho wa siku maisha mazuri ni ambayo unaishi unafanya kitu unachokipenda. Mfano mimi nimesomea mambo ya malisho ya mifugo, lakini ukinipeleka shamba sina amani, sina furaha. So tusiogope kuanza, anza na ulicho nacho. Anasema aliye nacho anaongezewa. Na mtaji huo mdogo uliokuwa nao, na kitu kidogo ulichokuwa nacho, anza na hicho hicho. Mimi nilianza na pesa ndogo sana, sababu nilikuwa ni mdogo, nilikuwa bado ni binti mdogo sana. Nilianza na kiasi kidogo, unavyokuwa unaendelea unapata experience kidogo kidogo, unapata experience, lakini pia unapata watu, lakini pia unapata mtaji, kwa sababu wanasema mkaa bure sio sana mtembea bure. Mtembea bure huenda akaokota. Kwa hiyo kwenye kutembea kwangu mimi pia nimeokota.
Umeambiwa mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Yes, ukiwa kama msichana sasa hivi, ukiwa kama mwanamke bado hujachelewa, anza kufukuzia ndoto zako. Ishi katika ndoto ambazo wewe unataka kuishi ili siku moja uje kuhadithia bana kama G hapa anavyotuhadithia. Yes. G, mtu sasa hivi akitaka kumpata G kwa huduma mbalimbali ambazo wewe umetuorodheshea hapa unazitumia, anaweza kumpata G kupitia yani mawasiliano labda vipi anaweza kumpata G?
Okay.
My Instagram handle, Instagram na FB, Facebook, natumia my brand name ambayo ni G Infinite Collection, lakini namba ya biashara ni 0744550000. Napatikana Kihonda, mbele kidogo ya Kihonda Sekondari, njia panda Ahmadiyya Sekondari, Ahmadiyya Primary, sorry, njia panda Ahmadiyya Primary, yeah.
Kama ulivyosikia, unaweza kumpata G kutoka kupitia namba ambazo amezitaja, lakini pia Instagram account yake. Mimi niseme ukweli tu, nilivyoingia hapa kwa G bana, nikawaza hivi G ile kacha kama ile pale katengenezaje, au vitu kama hivi katengenezaje? Hivi G, kuwa mbunifu kunahitaji sehemu labda uende ukasome ili uwe mbunifu, inakuwa ni passion yako tu ama ni kipaji mtu unakuwa umezaliwa nacho?
Okay. Kwanza kuna wengine ni kipaji, kuna wengine wanasomea, lakini kwanza lazima iwe ni your passion. Maybe unakuta unapenda kuvaa, unapenda ukiona mtu amevaa unapenda, so unaweza ukawa umezaliwa nayo au ukaenda ukasomea. Lakini katika yote, mbunifu ni mtu ambaye kila siku yuko darasani. Ukiwa ni mvivu wa kujifunza, huwezi kuwa mbunifu. So unakuwa unajifunza every day, uwe consistent. Unapozidi kufanya, sema ubunifu unatokana na makosa yako. Makosa yako ndio ubunifu wako. Unavyoendelea kufanya makosa mengi zaidi, ndivyo unavyoendelea kuwa creative zaidi. Kwa sababu ukifanya kosa na kupatia design mpya kila siku. So inabidi uwe consistent. Mbunifu wa jana akifanya na leo na kesho na kesho kutwa, anakuwa amegundua vitu vingi zaidi, lakini pia anakuwa anasema amejinoa. Anasema amejinoa, yeah. So unaweza ukajifunza, unaweza ukawa na kipaji, lakini kila kipaji kinahitaji kupikwa. Unakipikaje? Ujifunze every day. Kwa mfano, most of our design inatokana na client anachokitaka. Unaweza ukatengeneza t-shirt, umeweka mikono inabana. Akaja client anakuambia kwamba nataka iwe mikono yake iachie. So wewe unakuwa umepata faida ya design mpya. So mbunifu yoyote unaweza ukajifunza, unaweza ukawa ni kipaji cha kuzaliwa nacho, lakini yote ni lazima uwe tayari kuadjust, lakini pia uwe consistent. Unavyoendelea kufanya zaidi, unazidi kuwa vizuri zaidi. Yeah.
Hakuna mtu aliozaliwa anajua bana. G kasema kwamba ni passion yake, lakini pia inaweza ikawa kipaji ukawa nacho. Mimi nimesema nitajifunza na nitatengeneza. Swali la kizushi G kwa kumalizia kipindi, maana muda umetupa mkono kweli kweli. Unatamani umveshe nani? Yaani mtu kwa Tanzania yetu hapa, star gani ambao unasema wow, mimi natamani huyu nimvalishe siku moja?
Nandi.
Nandy.
Yeah.
Kwa nini Nandy?
I love her, African princess.
Nandy popote ulipo bana, G kakwambia natamani kukuvesha. Kwa hiyo we jiandae tu, ni wewe na mwili wako, ya G atakuvesha.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.